Wa kwanza nikiwa na kazi utaniona street. Niko na salary poa utaniona street kufanya nini?
Kuna vitu zingine tunaleta tunapata tumefanyia loss ili kuentertain customers.
Mwananchi mwenye unaweka hiyo bei, hiyo ndo hata afford.
Kuna vitu wameweza kuangalia kwa undani sana, na kama mimi mwananchi naona kwamba imenisaidia.
Ipite isipite, it has to go through. Because these MPs have to put them through because they have to be loyal to their boss.
Tuende kuwakumbuka wale maGen Z wenzetu ambao waliweza kukufa wakati wa finance bill ya 2023.
June is known as the month where the Kenyan government reads its financial budget to the Kenyan citizen. My name is Faith Ogola. Come with me into the streets of Pipeline to listen unto the people's view on Financial Bill 2026-2027.
Ukicompare na ya last year jo. Ya last year ilikuwa mbaya. Hii sijaona watu wakicomplain sana. Na kama watu wamecomplain juu mimi sijaisoma bado. Lakini I go with majority. Wase wenye wamesoma nikiona waendani nayo pia mimi sitakubaliana nayo.
This finance bill is not helping mwananchi in any way. Because the levy, the taxes which have been introduced, they are just zinafinya tu mwananchi wa kawaida.
Serikali ya kutoka ya kwanza, kutoka zilipoanza mingi mingi president wamepita. We have been having a lot of challenges. But for this time, I can see people have the bitterness ya mambo mengi. I don't know it is a hatred. I don't know what is it. But what I can say, mimi katika hii mambo ya finance bill ya hii time nasikia imenigusa kama mwananchi wa Kenya. Na ninasema ya kana kama wakiendelea hivyo, sisi Kenya tutakuwa mbele na tutakuwa mbele zaidi.
Okay, hiyo finance kwa hii mwaka by the way haijakuwa mzuri vile, imekuwa juu sana, maisha imekuwa tight. Kama mimi upande wangu, hizi mboga tulikuwa tunanunua gunia 3000, saa hizi imepanda ni 7000.
Budget ya last year na saa hii ya 2027 2026, saa hii budget iko juu. In short, like kama vitu kununua, kuna zenye unapata iko expensive na ingine kuna zenye umepata zimepanda bei. Mostly kama mimi vitu zimepanda.
Pole kwa wale wabunge ambao walisema hii finance bill hawataweza kupitisha. Kwanza tuanze na mbunge wetu hapa Embakasi South ambaye ni Julius Musili Mawathe, nasema ni asante kwako. Kusimama pamoja na wananchi, baadhi ya wale 40 wabunge ambao walisema hapana.
Najua tu amevote yes huyo mjamaa, lakini
Kwa wale ma MPs nilisoma hata sikumuona. Sikumuona bungeni, sikumuona kama amevote yes or no.
Kama alivote yes, anafaa kukataa. Juu kama sisi kuna mahali tunyanyaza.
You know, when things go high, the prices are high, meaning the customers will not be able to afford all this. If your sales was 10 bob per day, it will drop to 5 bob, even 2 bob. So at the end of the day, you'll not be able to put bread on the table.
Kama mimi vitu zimepanda. Like kama kuna spices nilikuwanga naletea 700 thao, saa hii zimepanda, inabidi tunapunguza. Like kama hii huwezi ukauzia customer hii kwa pesa less than, utapata umeungua, inabidi unatumia hii.
As for me, bado sijaona any change kwa sababu what I faced last time, which made me to go to the street and protest, it is the same thing that I'm experiencing right now. So sioni any difference. Maybe they will oversee hiyo finance bill venye ilikuwa last na ya saa hii. Hata ukiangalia hakuna difference iko hapo. And it is even more hostile.
Tuko na challenges mingi. Naomba gava kama inataka watu wasi complain about finance bill, itafutie ma youth employment. Juu ukiwa na employment hauta complain juu ya vitu zingine. Manze Ruto.